Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Irani wanamtangaza Supreme Leader Ayatollah Mojtaba Ali Khamenei, kiongozi mwenye misimamo mikali mikali zaidi ukilinganisha na aliyekuwepo. Watu wataniambia, wewe ulisema huyo hafai. Najua ndio wanachokiwaza. Sijabadili chochote nilichosema kuhusu hilo, sijabadili chochote. Msimamo wangu unabaki vile vile kuwa ninachokiamini ndio ninachokiamini. Lakini kuna yoyote, unajua Mojtaba hajawahi kuwa kiongozi wala hajawahi kushika wadhifa wowote ndani ya Irani. Kwa hiyo tunasubiri sera zake, kwa sababu tuone sera zake zitakuwa zipi. Je, sera zake zinaweza zikatuliza ile hali ya ndani au sera zake zikaongeza? Mojtaba ni mtu mwenye misimamo mikali sana na ni jambo zuri kwa kiongozi wa Irani. Unajua Khamenei anataja kuwaambia kuwa kiongozi atakayefuata baada yangu, kiongozi mtakayemchagua baada yangu, hakikisheni ni kiongozi ambaye hatokuwa anapendwa na adui yenu. Hatokuwa anapendwa na adui yenu. Nadhani kuna kauli moja aliwahi kuzungumza Mwalimu Nyerere hii kama inayoshabiana na hii kuwa mkiona viongozi wenu tayari wanasifiwa na viongozi wa magharibi, basi mjue hamna viongozi. Nadhani aliwahi kusema ukiona kiongozi wako anasifiwa sana na hawa wa magharibi, huyu ndio kiongozi safi, huyu kiongozi anawafaa, huyu, fahamu kabisa mmepigwa kikundu keusi. Fahamu kabisa hamna kiongozi anayewatumikia, ila mna kiongozi anayetumikia watu wa nje. Hilo liko wazi mkiona hivyo. Nadhani imezungumzwa. So Khamenei alisema kuwa kiongozi atakayekuja basi hakikisheni kiongozi ambaye hapendwi. Ni kweli, ukiweka kwenye ile listi ya watu waliochorwa pale kwenye warithi wa Khamenei, Mojtaba anabaki kuwa ndio kiongozi hapendwi zaidi, ndio kiongozi ambaye hakubaliki zaidi. Hofu yangu mimi kwa Mojtaba haikuwa mustakbali wa Irani nje, yani haikuwa hofu yangu ya Irani itakuwaje. Mimi nafurahia kuwa kiongozi mwenye misimamo mikali, hilo nafurahia. Hofu yangu iko ndani ya Iran, na mara kadhaa nimezungumza na nyinyi mara nyingi kuambia kuwa tishio halisi la Irani haliko nje. Tishio la ukweli la Irani, utawala wa Irani, tishio lake la ukweli la kuangusha utawala au la kuumaliza utawala au la kuuvuruga utawala haliko nje, kwa sababu niliwaambia kuwa nje wanaweza wakafanya uharibifu mkubwa ndani ya Iran, lakini hawawezi kubadili uongozi. Hawawezi kubadili uongozi wa Irani kwa kutokea nje. Na ndio tunachokishuhudia hivi sasa kuwa wanaungana kwenda kucheza midundo ambayo Irani wanaigonga tin, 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 na wenyewe wanacheza hiyo midundo. Unaona kuwa Donald Trump anasema kuwa ni lazima watushirikishe katika kuchagua kiongozi. It means Irani wangewapa taarifa Marekani, jamani, haya semeni nani sasa mnamtaka ili tusigombane, amchagueni fulani. Mmecheza midundo ya kwao. Kwa hiyo regime change imeondoka. Nadhani nilizungumza asubuhi na BBC, nikalizungumza kiasi hili na nikafafanua kuhusu Mojtaba. Mojtaba, moja ya sifa kubwa ambayo ilimpeleka hapa, na nilizungumza na siku zile kuwa huyu ni mtu wa karibu sana na IRGC. Yaani ni mtu wa karibu mno na IRGC. IRGC ndio jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Irani. Yaani mustakbali wa IRGC. IRGC naweza nikasema ndio roho ya Iran. IRGC au useme ni moyo uliounganisha Irani pamoja na usalama wa Irani, IRGC. Sasa huyu ni mtoto wa kiongozi mkuu ambaye IRGC ndio ilikuwa ikimtii. Maana yake kuwa makamanda wa IRGC wakati wanapishana kuingia na kutoka kwa bosi Supreme Leader Khamenei, walikuwa wakipishana naye bwana mdogo, kwa sababu babake ametawala miaka 36, yeye akiwa na umri wa miaka 20. Sasa ana umri wa miaka 56. Maana yake kuwa ameanza kuwa na uhusiano na hili jeshi la IRGC toka akiwa kijana mwenye umri wa miaka 20. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 30 anafahamu jeshi linavyoendeshwa, anafahamu utaratibu ulivyo, kwa sababu haya mambo yanakuja kwao kila siku kwa baba yake. Baba yake anaketi na mijadala, anafanya nini? Inanikumbusha historia ya kwenye Korani imeandikwa simulizi ya Daud na Suleimani, eh? Mungu alivyompa hekima Suleimani akiwa mdogo, wakati baba yake Daud akiwa ndio kiongozi au mfalme au nabii. Wakati huo alikuwa akifanya yani yale mashauri ya kuamua kesi za watu. Suleimani alikuwa ni mdogo na yeye anakuwepo tu pembeni. Kwa hiyo akawa anasisikia, anasikia, anakuwa akajifunza vitu vingi. Kwa hiyo Korani inamtaja kuwa alipewa hekima akiwa mdogo. Inawezekana hekima alipewa kwa sababu alianza kuona vitu akiwa mdogo, eh? Pale pale kwa baba yake anavyotoa hukumu, anavyo. Ndio maana mpaka baba yake alimpa nafasi ya kuwa anatoa hukumu akiwa bado mdogo katika baraza lake, baada ya kuona kuwa hekima zimejaa kwenye kichwa chake. Sasa ninapomzungumza Mojtaba siwezi kumfananisha na Sulemani au na nani, lakini nakusudia kukuambia kuwa huyu ni kijana ambaye amekutana na hivyo vitu vyote kwa muda mrefu. Nafikiri mnanielewa vyema kuwa baba ni kiongozi, supreme leader. Masuala ya uongozi yote, yani kuanzia uongozi wa nchi unafika mezani kwake. Rais analeta hoja zake hizi na rai zake hizi. Wakati baba anafanya mijadala na viongozi wengine ndani ya nchi kuwa hili tunaweza tukalifanya, litatufikishaje, yule mtoto anakuwepo pembeni, anaanza kujifunza kusoma, yani anaanza kujifunza baadhi ya mambo ya uongozi. Kwa miaka 36 kajifunza vingi, ila huyu ni mtu mwenye misimamo mikali. Hofu yangu ni ya kibinadamu ambayo imeenea. Takupa mfano. Unaona mapinduzi yaliyotokea Gabon, aliondolewa Ali Bongo kwa sababu ya nini? Baba yake alitawala nchi kwa muda mrefu, watu wa nchi wamechoka kusikia jina moja likiwa linaongoza nchi. Ile ni hali ya kawaida ya binadamu. Ndio maana unaona kuwa tawala yoyote iliyokaa muda, raia wa kawaida, yani kuwa tumekinai, hata kama unawapa nini, ile kukinahi kwa kiwango kikubwa, kukinahi. Ndio maana nikasema miaka 36 ya Khamenei, ukienda kwenye miaka kwa sababu Khomeini ambaye yeye alidumu kwa miaka takriban 10 mpaka kufa kwake, kwa sababu aliingia 79 mpaka 89 alivyofariki. Kwa hiyo unaweza kusema miaka 10 alidumu. Kwa hiyo kiongozi aliyekaa muda mrefu zaidi ni huyu Khamenei. Sasa miaka takriban 46 Irani ilikuwa na viongozi wawili tu wa juu ambao ndio wanaamua kuhusu hatima na mwelekeo wa Irani. Hilo liko wazi, yani direction ya Irani inaamuliwa kuwa huku utakwenda huku. Anapokuwa rais, yeye anapewa tu baadhi ya wizara chache ambazo za kuongoza, ikiwemo sera, uwekezaji na nini, uchumi na mambo mengine. Lakini hii mwelekeo hasa wa nchi unatoka kwa supreme leader. Supreme leader ndio anapanga mwelekeo wa nchi. Sasa tayari kwa yale ambayo yalikuwa yakiendelea ndani ya Irani yanajulikana wazi. Nina rafiki zangu walio ndani ya Irani ambao huwa nazungumza nao kuhusu ile hali. Kwa hiyo huwa wananipasha hali halisi ya raia wa ndani wa Irani na jinsi wanavyoiona serikali na jinsi wanavyoichukulia na yale wanaoyatamani kuyaona. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuwa angalau angekuja kiongozi mpya kabisa, yani mpya ambaye hatokani na nasaba mbili, Khomeini na Khamenei, hatokani na hizo nasaba, licha ya kuwa misimamo yao iko wazi, yani kuwa hawa ni viongozi wenye misimamo, yani ni right wing kweli kweli. Kiongozi huyu kwanza angepoza ile upepo wa ndani ambao hivi sasa huwezi kuuona. Kwa sasa huwezi kuona kwa sababu Irani wana kile kitu ambacho wametudhihirishia. Mara nyingi wametuonyesha kuwa wao hawaamuliwi toka nje. Ndio maana katika mgogoro mkubwa huu wa hivi sasa, yani katika mgogoro mkubwa wa hivi sasa unaona wako solid, yani wameshikana, wameonekana kuwa kama ni kitu kimoja kimeshikana. Lakini kushikana kwao huku ni kwa muda tu katika kipindi cha vita. Baada ya kipindi cha vita kumalizika, wataanza mizozo ya ndani ya kwao ambayo hiyo wanakubaliana kuwa tuna tofauti nyingi. Sasa hapa itakuwa ndio kipimo cha kwanza cha Mojtaba kuwa anakuja vipi kubadili kile ambacho au kubadili sera ambazo muda mwingi zimekuwa na ugomvi wa ndani. Unajua kitu kimoja kiko wazi kuwa dunia population imekuwa na nchi nyingi, hasa nchi zinazoendelea, population yake inavyoongezeka kiwango kikubwa, nchi nyingi kina kiwango kikubwa cha vijana. Yani vijana wanakuwa ni wengi. Vijana kiasili matamanio yao huwa yanafanana kwa nchi karibu zote. Hutamani kuona kama vitu fulani vya nchi fulani angalau tuna nani. Sera za nchi zinaweza zikabaki vile vile, lakini unaweza kiwango gani ukabadili kuelekea kule ambako labda vijana wanahisi wanataka kwenda, au kiwango gani vijana wanataka kubadili. Sasa Irani ni moja ya nchi ambayo ina kundi kubwa mno la vijana, kundi kubwa sana la vijana ambao ni vijana wa kisasa. Irani sio kama Korea Kaskazini ambayo imedhibiti watu kupokea taarifa, imedhibiti watu kuona ulimwengu wa pili, au imedhibiti watu kusafiri na kutoka. Wairani wanasafiri, wanatoka, wanaenda duniani, mitandao yao iko wazi, wanaona kila kinachoendelea duniani, kila yani mambo yote wanayaona, wanayaona, wanayaona. Kwa hiyo asili ya matamanio ya vijana haiwezi kuondoka asili yake. Sasa tusubiri baada ya hili swala la vita kumalizika, ikiwa Mojtaba atakuwa bado yupo, kwa sababu ulimwengu wa pili wanahalalisha kuwa tutamlenga na yeye atakuwa target ya kuuliwa. Halafu unaona kuna viongozi duniani wanasupport hicho, wanaona kuwa ni sahihi. Nilikuwa na interview asubuhi na kijana wangu pale UTV. Nadhani mlioifuatilia interview mmeona kuwa ye huwa tunaparurana kiasi kutokana maybe misimamo yake, labda misimamo yake ya kiimani au misimamo mingine. Lakini mimi na kitu kimoja ambacho ukiwa na hisia zako za kidini ndio unaweza ukazisukuma kwangu, lakini sikuwahi kuwa mhubiri wa kidini wala sikuwahi kutetea hoja ya kidini popote pale. Nimekuwa muumini wa kutetea hoja, nimekuwa muumini wa kutetea sheria za kimataifa, na hata watu ambao wamekuwa wakiniattack mimi kwa kunihusisha kuwa wewe ni mdini, hicho hicho ninachokitetea mimi akikitetea mtu wa upande wao wa imani yao, huwa hawamuiti mdini, wanampa jina jingine. Ila nikitetea mimi hiyo hoja ndio wanavalishwa hiyo sifa. I don't care. Yani huwa sijali kabisa, kwa sababu naweza nikasema kuwa sio kwa ujuzi au kufanya nini, mimi ndio mchambuzi pekee kwa Tanzania. Hili naliongea kwa kinywa kikubwa kabisa. Mimi ndio mchambuzi pekee ninayefanya kazi na media zote za kimataifa, hata zingine nimezikataa kufanya nazo, ni mimi, hakuna mwingine. Huenda wanapiga kelele kwa pembeni, lakini nilipofikia bado sana wanapaota kufikia. Mimi niko mbali sana. Hili nitajisifu kuwa niko mbali, kwa sababu kuna watu wanalazimisha kuleta challenge ambazo hata haziingii, kuwa mbona wewe upo kutwa unaonekana, unazungumza kutwa unaonekana, ina maana hizi media zote kubwa hazikuoni mpaka zije kwa mimi mchambuzi ambaye nakuwa na misimamo ya kidini? Jibu linakuja kuwa kwa nini mimi mwenye hisia za kidini na wao wanifate? No, hisia za kidini unazo wewe, isipokuwa mimi ninasimama kwenye haki na wale wanaona na hoja zangu zinakuwa za msingi. Ndio maana media zote zinataka kufanya kazi na mimi. Mimi nimesema mimi ndio mchambuzi pekee ambaye ninafanya kazi na media zote za kimataifa, zote. Nimefanya kazi international media zote. Nilikuwa nafanya kazi na Voice of America, nafanya kazi na DW, nafanya kazi na BBC. Nilikataa kufanya kazi na baadhi ya media ambazo siwezi kuzitaja kwa majina, lakini za kimataifa nimekataa kufanya nazo kazi mimi mwenyewe. Sio kwa sababu eti mimi mwenyewe nimekataa, sitaki kufanya kazi na nyinyi kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi sasa hawa wote hizi media za kimagharibi hawanioni kama mimi ni mdini, hawanioni kama mimi hoja zangu zimeegemea upande mmoja. Kwa nini walazimishe kufanya na mimi, na kwa nini wasifanye na wengine ambao wanaonekana wako neutral? Kwa sababu kipimo cha neutral kwa unafiki wa sasa, kipimo cha neutral eti wewe ni mchambuzi mzuri ambaye huegemei upande wowote, ni mchambuzi ambaye utakuwa upande wa Western, kutetea hoja ambazo hazina msingi, kutetea sheria ambayo haipo. Ila ukisimama kutetea sheria, wewe utaonekana kuwa ni mdini.
Acheni, acheni, maanake huu ni ujinga. Tunaweza kusema huu ni ujinga kuwa tulazimishe kutetea kitu ambacho hakipo kwa sababu tu anayekifanya hicho kitu ni mkubwa sana, au anayekifanya hicho kitu we unampenda. Hapana, sikuwahi kuwa hivyo. Kwa wale ambao wananijua na wale wanaonifuatilia, sikuanza leo. Nadhani wakati wa mgogoro wa Urusi na Ukraini, wengi walinibatiza kuwa wewe unamilikiwa na Western, kwa sababu nilikuwa upande wa Ukraini, kwa sababu mpaka leo naamini uvamizi wa Urusi ndani ya Ukraini haukuwa na haki. Mimi ndio nilivyo, nitasimamia kwenye haki tu, haijalishi we nani. Hakuna hoja, hakuna ushahidi wa msingi ambao Urusi aliwasilisha kuwa Ukraini alikuwa ana hoja au alikuwa na haki ya kuivamia nchi huru, wala Urusi hakuwa na haki ya kuilazimisha Ukraini kuwa ibadili sera yake, kuwa Ukraini, bunge la Ukraini liliidhinisha kuwa sisi tunataka kuelekea NATO. Nilitetea hiyo hoja wakati huo, kwa sababu nilitetea kile wanachokipenda, sikuwa mdini na hapa sikuhukumiwa kwa udini. Nimebaki vile vile tu kuwa sitetei, yani mimi nitatetea kila anayo naona kuwa kuna shida, nitatetea. Mpaka leo sijawahi kubadili msimamo wangu kwa Urusi na Ukraini. Sasa likija Mashariki ya Kati ni kile kile ninachokitetea. Siwezi kutetea hoja ya Israel dhidi ya Palestina hali ya kuwa mkataba wa 1947 unatoa haki, kifungu namba 181, wakati inagawiwa ilikuwa iko wazi kuwa huyu haki yake ni hii na huyu haki yake ni hii. Kwa nini mwingine ameingilia haki ya mwingine alafu mimi niingie kule kumtetea mwenye haki ambayo sio yake? Kwa hiyo msimamo wangu umebaki ni ule ule, kuwa mimi si mtu wa kutetea kile ambacho watu, hata kama unajua kitu moja, leo nitazungumza mengi na nasema kuwa kazi hii nilianza mimi mwenyewe na nikajisimamia mimi mwenyewe, nikaanza kujipeleka mimi mwenyewe, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikafika juu mimi mwenyewe. Sijuelewa. Sio kwamba nilikuwa kwa sababu nataka niwe chawa wa sehemu fulani ili nifike kule ninakotaka. No. Niliamua kusimama kwenye kile ninachokiamini ili nifike ninapoona mimi mwenyewe. Kwa hiyo step zangu za kwenda juu nimekuwa nikiziona hatua kwa hatua zinavyokwenda, kwa sababu nimeamua kusimama na kutetea haki pekee. Na mara zote hata watu wanaoingia kwenye siasa, rafiki zangu wapo kwenye siasa, mara zote huwa nikikaa nao nazungumza shida moja kuwa usikae nyuma ya mwanasiasa. Ima tetea hoja yako au tetea sera. Kuwa mimi kwa nini niko hapa? Kwa sababu sera ya hapa inanipa kuwa hivi na hivi na hivi. Hutoumbuka mbele. Hautokuja kuumbuka mbele kwa sababu wewe unatetea sera. Ukimtetea mtu ambaye hugeuka, ima kwa kununuliwa, kwa kurubuniwa, kwa kufanya lolote, kuna siku utakuja kubaki peke yako kwa sababu wewe ulikaa nyuma ya mtu. Sasa unapotetea haki, haijalishi wangapi wanakupigia makofi, haijalishi wangapi wako nyuma yako katika kutetea hiyo haki. Muhimu unachokitetea kuwa hakitoondoka, kwa sababu haki itakuja kusimama hata kama uongo utabaki muda gani. Hata kama uongo utabaki miaka na miaka na kusimama kwenye uongo wake, lakini ile haki ulioitetea itakusimamia, na siku moja watu watakuja kurudi pale na kurudi kwenye maneno yako kuwa hapa hapa. Sababu kama unatetea hoja zako ambazo ziko kinyume cha sheria na haki, kuna wakati utashindwa kuzitetea kwa sababu utapoletewa haki yake iko hivi. Sasa fikiria mfano, wanasema Arab League jana wametoa taarifa kwenye kikao chao wakatoa taarifa za kulani yale yanayofanywa na Irani, na taarifa imetolewa na Saudi Arabia wanasema kuwa Irani atapoteza kwa kile anachoendelea nacho. Sawa, tuchukue hivyo kuwa Arab League wametoa taarifa ya kulani kile Irani anakifanya kwa jirani zake. Lakini sasa hapa nitetee hoja gani? Nitetee kusema kuwa yes, kweli Irani anakosea kwa kuwashambulia jirani zake. Kama hii taarifa ya Arab League ingekuja kama ilivyotoka taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Omani jana, kwa sababu ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Omani jana ilitoa taarifa ikasema hivi: inalani vurugu za Marekani na Israeli ambazo zinaliingiza eneo kwenye matatizo makubwa. Vurugu za Israeli na Marekani ambazo zinaingiza eneo la Mashariki ya Kati kwenye vurugu kubwa. Wakati huo huo taarifa hiyo inasema kuwa inalani majibu ya Irani kwa jirani zake ambao sio ya haki. Sio, umeielewa hiyo taarifa? Ni taarifa ambayo imeonyesha kuwa wewe unakosea na wewe unakosea. Licha ya kuwa Irani anaweza akajitetea kwenye hoja hiyo kwa kutumia kifungu cha 51. Ndio hapo tunaposhindana kuwa mimi nitakupa na hoja, nenda kasome kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Hiyo inaitwa self defense.
Pale unaposhambuliwa, pale unapokuwa kwenye hatari, pale unapo tishio la uwepo wako, unaruhusiwa kujikinga. Ni self defense, yani haki yako ya kujilinda, hiyo inaruhusiwa. Hiyo anaweza, lakini kama nchi ni lazima itoe kwa pande zote mbili, kwa sababu nchi haiwezi ikatetea madhara. Ndio maana nakwambia kama Arab League wangetoa taarifa kama walivyotoa Wizara ya Mambo ya Nje ya Omani, mimi nisingekuwa na hoja yote, nikisema it's okay, wameitoa taarifa iliyo kamili, lakini wametoa taarifa ya mbele kabla ya taarifa ya nyuma, kwa sababu Irani wanachokifanya kwenye hili ni reaction baada ya action. Sasa kwa nini Arab League wanaenda kutoa tamko kwenye reaction, hawatoi tamko kwenye action? Kwa sababu kuna kilipoanzia, tumeanzia, yani tumetoka wapi kufika hapa? Yani kwa nini ujiangalie ulipodondokea badala ujiangalie ulipojikwaa? Kwa nini usitazame pale ulipojikwaa ili usirudi ukajikwaa tena? Kwa nini uangalie tu nilipodondokea, nimedondoka mpaka nimefika hapa? No, no, no. Ulipaswa kuangalia ulipojikwaa kwanza kabla ya kuangalia pale ulipodondokea. Sasa Arab League wanapoilaumu Irani na kuitishia Irani, hebu fikiria kuwa Irani anapaswa akunje miguu na mikono hivi sasa, asubiri apigwe we mpaka wale watu watimize lengo lao, au mpaka ndio yale maneno ya mama kwa anasema kuwa yani tulipaswa tuwaache wote waliokuwa wanakuja wachukue kila kitu, wachome kila kitu, halafu wao ndio waridhike, watimize lengo lao, halafu ndio tuonekane kuwa tulikuwa tumefanya kazi, si ndio hivyo? Na Irani ni hivyo hivyo kuwa yani Israel, America still wanaishambulia Iran, still wanatoa mashambulizi kutoka katika nchi zile zile. Irani yeye hapaswi kujibu, atulie, apigwe mpaka amalizike na utawala ubadilishwe, viongozi wauliwe. Sijui wako usingizi gani hawa ndugu zetu, eh? Kwa sababu kama walikuwa wanatetea kwenye haki, walipaswa watetee haki, sio watetee upande, yani ulazimishe kutetea upande ambao sijui naeleweka vizuri sana, nafahamu naeleweka vizuri sana kuwa. Kwa hiyo hii dunia ilipikwa kwenye unafiki mkubwa sana. Nimekuwa nikilizungumza mara nyingi sana. Imesimama kwenye nguzo iliyojaa unafiki sana. Nguzo zilizosimika hii dunia sio halisi. Nguzo zilizojaa hadaa na uongo. Yaani watu ambao wanaoonekana kuwa wasimamizi halali wa dunia na wanaosimama kwenye ukweli na nini, sio kweli. Yaani hawa tunaoaminishwa kuwa hawa ndio tunaweza tukawafanya kuwa wasimamizi halisi wa ulimwengu, hawa ndio hawafai kuwa wasimamizi, kwa sababu ni watu ambao laghai, ni watu ambao wanakiuka sheria, ni watu ambao hadaa, naweza kusema majambazi, wauaji, ni watu wa hovyo kabisa ambao hawafai kuitwa kuwa hawa ndio leaders wa dunia, kwa sababu hawasimami kwenye kile ambacho watu wana haki nacho, isipokuwa wamesimama kulinda maslahi yao. Hatuwezi tukaita kuwa eti hawa ndio viongozi ambao tunatakiwa tuwafuate duniani, na kasuku wengine wanaoimbishwa huko nyumbani kwa kulipwa au kwa kufanyiwa lolote, basi na wao wakawa wanaimba wimbo huo huo kuwa hawa ndio hawa. Kwa lipi? Mnatumia vigezo gani? Kwa sababu huwa nashindwa kuelewa kuwa hivi kuwasupport hawa watu ni vigezo gani mnatumia, eh? Mpaka utuaminishe kuwa hawa watu wako sahihi, utuaminishe kuwa hawa watu ndio wanastahili, utuaminishe kuwa hawa watu ndio kila kitu. Umetumia vigezo gani jamani?